Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin salawatullah salamuhu alayhi wa ba'd. Ndugu zangu wapenzi wafuatiliaji na wapenzi wa chaneli yetu ya Jureej Mo Ruhaniyyaat, tukaribishe tena kwa mara nyingine. Usiache kusubscribe chaneli, kulike, kushare na comment. Leo insha Allah tutasoma somo nyeti sana na somo zuri sana. Ni somo ambalo mahsus nimeliandaa kwa wakina dada lakini na kwa wakina baba. Wapo wanawake maskini wanahitaji kuolewa, lakini kuolewa kwao imekuwa issue. Wengine wameachika tu bila sababu za msingi, lakini baada ya hapo tena nuksi kwa namna moja au nyingine, labda wamefungiwa, hawaolewi tena. Maanake wapo wanadamu, wanaume wengine hawako vizuri sana. Mwenyezi Mungu atusamehe. Akishamwacha mwanamke basi anamfanyia ndivyo sivyo ili asiolewe na mwanaume mwingine. Basi wewe dada, utakaposikiliza hii, basi huenda ikawa ni suluhisho kwako, lakini itakusaidia sana. Unahitaji kuolewa lakini wanaume humpati. Kuna wengine wana miaka zaidi ya 30, 50, lakini hawaolewi. Ndugu zangu, wapo wanawake unaweza ukamwona mwanamke ana umri mkubwa mene kuzidi kwa namna moja au nyingine, lakini wallah ana sababu zote za wanawake. Yupo mwanamke ana umri mkubwa lakini kijana wa miaka 25, miaka 20. Mathalan tuseme mwanamke, unaweza ukampata mwanamke, ukamwona mwanamke ana miaka zaidi ya 50, 55, 40, 45, lakini sifa zote na nzuri anazo, lakini kwake inakuwa ngumu. Anatafuta mwanaume, kila mwanaume anayempata anamchezea tu, anamtania, anamdanganya, anamuongopea. Mwisho wa siku afikii lengo la kuoa au kuolewa. Basi itakusaidia. Lakini we mwanaume pia kadhalika unakuwa mgumu mzito mzito katika hilo, pamoja na kwamba kuoa ni jambo ambalo si ni khiari tu, yani nakusudia kule kuamua, pamoja na kwamba sio jambo zuri sana. Mtu kifikia umri utakiwe mtu uishi bila mke, oa. Kwani Mtume anasema ya maashara shabab man istataa minkumul ba'ata falyatazawwaj fa inni ubahi bikumul umama yawmal qiyamah. Enyi vijana, enyi wanaume, enyi mabarobaro, umma wangu, wafuasi wangu, mwenye kuweza basi kuoa na afanye hilo jambo, siku ya kiyama mimi nitajifaharisha kwa ule wingi. Lakini tumekokotezwa sana na tumelazimishwa na tumesisitizwa kufanya hilo jambo. Hutakiwi kukaa bila kuoa kama asbabu zipo na kila kitu kiko vizuri na una uwezo wa kufanya hivyo, oa. Lakini wewe ambaye uwezo huna, basi angalia katika yale ambayo tumeelekezwa na umeelekezwa uyafanye. Almuhimu tu salama. Naam, we mwanamke ambaye huolewi, video hii insha Allah utafurahi na utaipenda. Azima hii unaiona hapa, usidharau, ni azima yenye maajabu sana. Nimekuandalia hii zawadi yako, utaniombea dua tu utakapopata huyo mchumba wako, mume wako, mashallah, hutonisahau, nina imani utanikumbuka mpaka dua utaniombea. Chukua kwa furaha, kamata kwa mikono miwili. Mwenyezi Mungu akubariki. Basi cha kufanya, angalia siku ya Jumatano hii inaandikwa au utaiandika siku ya Jumatano. Jifunze kuandika wewe, fanya mwenyewe wewe, itakuwa ni aula, itakuwa vizuri sana. Amla, tafute mtu unayemwamini akuandikie, tafute mtu unayemwamini akufanyie, hata kumlipa mlipe ili aweze kukufanyia hiyo kitu. Baada ya swala ya dhuhuri siku ya Jumatano inaandikwa hiyo. Ukishamaliza kuiandika tayari, unatakiwa uivae. Inatengenezwa mithili ya hilizi azima, unavaa. Sharti usiingie nayo chooni. Muda wa kwenda toilet ukifika, basi tafuta sehemu iweke. Wakati inaandikwa, bukhuri inayotakiwa kubukhurishwa, yani udi ambao utakiwa ichomwe au bani, fusho lake, yani zote ni bukhuri. Hayo ni majina tu, bukhuri, ubani, udi, yani zote ni bukhuri, yani bukhuri. Kwa maana bukhuri ni kitu kinachobukhurishwa, kinachowashwa, kinachochomwa wakati wa jambo fulani katika maana ya kiruhani au kidua. Ukishamaliza kuandika tayari, utachukua udi haltiti. Hii ndio bukhuri zake, udi na halititi. Basi wakati unaifushia huku unasema ya hayyu ya wadud ya wadud ya wadud ya faalu lima yurid. Halafu utakuwa ni mwenye kuandika. Baada ya kuandika hiyo azima tarasimu, chini yake utaandika haya maneno haya: Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ya hayyu as'aluka bilqur'ani alazim wan nabiyil karim wa bihaqqi Isa wa Musa wa Ibrahim khalil tajribu kadha. Kisha fika hapo tajribu, utaandika unavyohitaji. Utaandika tajribu hapo, tajribu kadha. Baada ya tajribu utaandika labda banu Adam, tajribu banu Adam ila mahabba, ila mahabbati, afu utaandika jina kadha, utaandika jina lako. Kama ni wewe mwenyewe utaandika, kwa mfano kama ni Fatima, tajribu, yani utaandika ila mahabbati ana Fatima. Unaona kwamba tajribu maana yake tajribu, univutie mimi wana wa Adam, watoto wa Adam, wanaume katika kunipenda mimi Fatima. Sasa watajribu ilaiha, lakini kama umeandikiwa au kama unamwandikia mtu ila fulani, sasa watajribu ilaiha aulad Adam lilkhutuba, maana yake na kuvuta au kumvutia huyo fulani, maana yake watoto wa Adam kuja kumposa. Waziwaji fil hilali au fil halali, maana yake na kumuoa. Bihaqi wa alqatu alayhi mahabbata minni wa annahu au wa innahu lihubbil khairi la shadid. Ya muqallibil qulub, ya muqallibul qulub, ya allamul ghuyub, ya mujribul qulub lilqulub, in tajribu auladu Adam ila hamilatu au ila hamilati, ya mujribul qulub lilqulub, an tajriba auladu Adam ila hamilati hijabi hadha, biha yadhhiru alhubbi fi qulubi, biha yadhhiru alhubbu fi qulub, fi qulub wa a'yuni nnas, bihaqqi llahi alwahidi alahad alfardu assamadu, wa bihaqqi man yaqulu li shay'in kun fayakun. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tayari mpe hapa. Subhanallah, ndugu yangu utafurahi sana, utafurahi sana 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 tu. Fanya hivyo ndugu yangu, haya ndio majambo, utafurahi. Hii ninakupa ni zawadi, na imani hutokuja kunisahau. Ukifanikiwa utakuja kunikumbuka insha Allah. Naomba dua. Mimi ni Jureej Mo Ruhaniyyaat. Namba zangu za simu ni 0765323307. Amani ya Allah iwe kwenu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin salawatullah salamuhu alayhi wa ba'd. Ndugu zangu wapenzi wafuatiliaji na wapenzi wa chaneli yetu ya Jureej Mo Ruhaniyyaat, tukaribishe tena kwa mara nyingine. Usiache kusubscribe chaneli, kulike, kushare na kucomment. Leo insha Allah tutasoma somo nyeti sana na somo zuri sana. Ni somo ambalo mahsus nimeliandaa kwa wakina dada lakini na kwa wakina baba. Wapo wanawake maskini wanahitaji kuolewa, lakini kuolewa kwao imekuwa issue. Wengine wameachika tu bila sababu za msingi, lakini baada ya hapo tena nuksi kwa namna moja au nyingine, labda wamefungiwa, hawaolewi tena. Maanake wapo wanadamu, wanaume wengine hawako vizuri sana. Mwenyezi Mungu atusamehe. Akishamwacha mwanamke.